Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ni mtangazaji wako wa Kaka Jambazi TV na hii ni Kaka Jambazi TV. Kwa leo tuko hapa, nafikiri tuko na watu wawili, na kikubwa sana tunashukuru tu Mungu kwa maana tumepata kuonana tena. Anayeongea hapa ni Mitachi Boy kutokea Kaka Jambazi TV, na nitakuwa na maswali mawili matatu au nitapiga story mbili tatu kupitia blaza wangu na sister yangu. Tuna mengi sana ya kusema, lakini tutaongea tu machache kwa maana kwa siku ya leo kama jinsi tunavyoona au kwa jinsi tunavyotazama hapa, nafikiri tutakuwa na mambo mengi sana ya kuongea. Kaka, mambo vipi?
Shwari mzee.
Vipi hali?
Namshukuru Mungu.
Mishe.
Tuna kazi.
Dadangu, mambo?
Poa.
Mzima?
Yes.
Labda kwa wale wasiokufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nuru.
Okay. Tunataka tufahamu na kupitia blaza zangu hapa, vipi kwa jina?
George.
Nafikiri tumesikia majina yao na tumepata kuelewa, ila kuna mawili matatu ambayo nataka niulizie. Kwa leo ni siku gani au umejisikiaje dadangu mpaka siku ya leo iwe hivi?
Nimejisikia poa kwa sababu leo ni siku yangu nimezaliwa. Maanake leo ni kama vile niko mtoto. Yes. Nimejisikia happy.
Okay, ni vizuri sana kama umejisikia furaha sana. Nafikiri kwa upande wako naona kama leo ni siku nyingine mpya kwako, kwa maana ni siku ambayo umezaliwa, na nafikiri tunaona kabisa na mambo yanaenda vizuri sana. Kwa upande wa pili naweza nikaongea tu kwa maana naona kuna familia kubwa iko hapa. Nafikiri tumeshaona kuna couple au tuseme nyuso mpya mpya ambazo ziko hapa. Nishaona kuna watu waheshimiwa wako wengi sana hapa. Vipi, unaweza ukaangaliaje?
Mimi nimefurahi sana kuwaona na manake siku ya leo sijui, sikudhani kama itakuwa hivi, lakini nasikia manake niko happy kuona mama yangu, kuona familia yangu wote wako pamoja na mimi leo, wamekuja kunifurahisha, nimeshukuru sana.
Okay, ni vizuri sana. Nafikiri hata kwa upande wa pili tuko na ndugu yetu na labda anaweza kana mawili matatu ya kuongea au vipi kaka, unasemaje?
Ya leo nashukuru Mungu sana kwanza kwa kutuamsha salama kufika siku kama hii. Ya, hii ni siku kubwa sana kwa Mayoyo mwenzangu, mke wa baadaye. So nielewa ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nafurahi sana akiwa happy anytime.
Okay, najua ni vizuri sana kwa Mama Yoyo kama jinsi nilivyosikia hapa, kwa maana naona kama ni jina geni sana kwangu, ila kikubwa sana nataka nijue kupitia mpaka kutokea jina la Mama Yoyo. Shida nini mpaka hiyo Mama Yoyo itokee blaza? Bado sijaelewa.
Ya, ni moja ya mapenzi tu. Unajua kwenye mapenzi ndio anakuaga hivyo. Majina mnatokea tokea from nowhere. Nitatokea tu.
Like unataka kumaanisha kwamba Mama Yoyo ni Mama Yoyo kweli?
Hapa ni jina ambalo napenda tu kumuita na yeye anapenda sana kumuita hivyo.
Oh, nafikiri unaweza ukatuambia vipi kuhusiana na Mama Yoyo au kuna kitu gani ambacho unataka kuelekeza watu kupitia Mama Yoyo?
Ya, nataka niwaeleweshe watu kwa nini namuitaga Mama Yoyo. So nielewa hizo swali ni nyingi sana. Wananiuliza kila siku. Huyu sio dem. Kuna dem na mke. So nielewa? Huyu sio dem, huyu ni mke. Ndio maana mimi namuitaga Mama Yoyo. Nina future naye. Dem sina future naye. Mmenielewa hapo eh? So huyu ni mke wangu, ndio maana namuitaga Mama Yoyo. Hiyo ndio kwa kifupi.
So nafikiri tunaelewa na jamii, nafikiri watu watakuona jinsi unavyoongea au kwa matamshi yako unaongea, lakini kwa upande wangu au kwa uelewa wangu najua kwamba mke ni yule ambaye yupo, mke ni yule tayari umeshaishi naye, mke ndo yule ambaye unaikaa naye kabisa, unamka naye, mnalala naye, ndo mke. Sasa nashangaa leo kuna kauli nyingine ambayo imetokea kwako kwamba ni mke tayari.
Mtarajiwa.
Vipi, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hilo neno mke?
Mke mtarajiwa. Labda nikueleweshe hapo.
Mke mtarajiwa.
Niambia sema ni mke, si umeelewesha watu sasa mimi nakwambia ni mke mtarajiwa. Japokuwa sijaanza naye, sijapewa rasmi, lakini ni mke mtarajiwa. Hapo mbeleni unatakiwa kuona kwa nini namuita Mama Yoyo.
Okay, ni vizuri sana unavyoongea mke mtarajiwa, ila Kwa official kabisa watu waga wanaongea ni mwanamke mtarajiwa, lakini ukisema mke mtarajiwa ni yule ambaye upo naye ndani, ila ni mwanamke mtarajiwa ambapo au ambao upo naye kwenye mahusiano ya mapenzi.
Basi tuiweke hivyo.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi au?
Sorry.
Ya, naulizia.
Maana mimi nakuonyesha kwa upande wangu na wewe unasema kwa upande wako. Kwa hiyo kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo mimi hayo ndio ninayoongea mimi.
Okay, nafikiri tunaelewa sana na tunakupata sana unavyoongea. Ni kauli yako mwenyewe.
Yeah. Mimi mwenyewe.
Okay, poa.
Yeah.
Lazima tu tukubaliana na kauli yako unaongea wewe.
Yeah.
Lakini mke ni yule ambaye upo naye ndani.
Nakubali.
Nataka niende upande wa pili kwa da Mama Yoyo. Mama Yoyo. Da Mama Yoyo. Sasa vipi unaweza ukatuambiaje aliandaa sherehe yote hapa au kuhusiana na keki au mashamra shamba tu tunayoona hapa? Kuna champagne ziko hapo, tumeona kuna matunda, kuna baadhi ya vinywaji. Vipi unaweza ukatuambiaje mama? Aliandaa vitu vyote hapa ni nani?
Ni yeye baba Yoyo.
Baba Yoyo ndo ameandaa kila kitu.
Yes.
Okay, ni vizuri sana Baba Yoyo, hongera sana kijana.
Unaniletea kesi. Asante.
Nimekuletea kesi tena?
Unaniletea kesi.
Kesi gani tena kakaangu?
Asante.
Sasa ulitaka ongee nini lakini?
Kila kitu mnamuuliza, kila kitu. Mkiona anapendeza mnamuuliza. Ah, bro. Hamuelewi.
Hiyo ni kawaida, lazima tuulizie kwa maana akipendeza, asipopendeza lazima tumuulizie, mbona upendezi? Ha?
Nimekubali mzee. Okay, asante lakini.
Okay, vipi Mama Yoyo?
Poa.
Unaweza ukatuambiaje mwaliko ulikuwaje wa mpaka Baba Yoyo afike hapa na changamoto ni zipi ambazo umezipitia kuhusiana na siku yako ya leo au kupitia na
Tu alikuwa ananiambia anakuja na atokee. Hapo ndio kulikuwa changamoto, lakini siku ya leo manake nimejisikia happy. Sikutegemea lakini kama itakuwa hivi. Na manake nilikuwa sina hata mawazo kujisimu, naona kila kitu hapa. Na
vipi Baba Yoyo, unaweza ukatuambia kitu gani mpaka ichukue muda?
Hapana. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafuatilia. Sasa naona kama wamenipa time tofauti na time ambayo ilikuwa natakiwa niwe hapa. Kwa hiyo ndio maana kidogo nilikawia.
Ni vizuri sana unavyoongea, ila shukrani sana kakaangu kwa siku ya leo. Na anaongea hapa ni Mitachi Boy kutokea Kaka Jambazi TV, na asante sana kwa usikilizaji wenu. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona